Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa BSP GRA-US na nafikiri mnanifahamu. Na leo nilitaka tuongee kuhusu kitu kingine kabisa tofauti. Unajua kuna baadhi ya watu ambao sasa hivi wamewekwa na shetani kwenye mitandao kwa ajili ya kushare na watu wengi mambo ambayo sio. Kuna watu ambao unamuahidi kuwa rafiki, lakini baada ya kumuahidi kuwa rafiki utaona anaanza kukutumia picha za X, na haitoishia hapo, atakuomba namba yako ya WhatsApp. Baada ya kumpa utajikuta mnaanza kufanya video call, yani anakupigia kwa video call, mnaonana afu mnaanza kuchezeana hivyo. Nakwambia kama una mchezo wa aina ile, hacha. Hacha, narudia tena, hacha. Kwa sababu gani? Hao watu ni watu ambao wametumwa kwa ajili ya kudhalilisha watu wa Mungu. Na kuna watu wengi ambao maisha yao wameziweka katika hali hiyo. Na kwa sababu ya hivyo watu wengi sana, watu wengi, nasema tena watu wengi sana, unajikuta baada ya muda mkikosana anaziposti zile picha zako na unaanza kutudanganya kwamba sio mimi waliedit, tunajua kwamba ni wewe, uweze kwa kuedit kwenye nyumba ya nyasi. Sasa tujikinge sana na hivi vitu. Hawa watu ni watu ambao wanatumwa na shetani ili kuwapotosha watu wa Mungu katika msingi ulio sahihi. Mnafanya mapenzi ya kwenye simu, ina ladha gani? Unafanya mpunyeto tunaita masturbation, unajikuta kwamba unajimasturbate hivi hivi tu, unajikuta unajimasturbate hadi unafika unaejaculate. Ujue kwamba uko na muingiza shetani ndani yako. Kama uko unafanya hivi vitu, je répète, kama uko unafanya hivi vitu, acha s'il vous plaît. Acha, acha, acha. Kama ukiona mtu wa aina hii anaanza kutumia sex yake, anakutumia sijui ma video za X, anakutumia na anakutumia. En plus de cela, il ajoute encore d'autres choses, anakwambia il faut mfanye ma appel video, ma call video, ma nini, mnaenda mnaifanya, unaikala sijui kama mdusha au kama mshambre yako tu es seul, unajimasturbe na yeye kule kunaenda anajichezea. Acheni vitu kama hivyo. Acheni vitu vya aina hiyo, viko vinakudhalilisha wewe kama mtu wa Mungu. Havikuachii nafasi ya kufanya vitu vikubwa, havikuachii nafasi ya kufanya vitu vya maendeleo yako. Utajikuta hata muda wako wa kuomba unapungua, unajikuta hauna tena na nguvu za kuomba, kwa sababu ni watu ambao shetani amewatuma, amewaweka kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Nakwambia kama bado unaendelea na kazi hiyo, acha. Naitwa BSP GRA-US na nakupenda sana. Na share video hii, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Mungu akubariki sana.